Nashukuru zawadi mtoto alioniletea katika jina la Yesu. Yesu, Yesu, Yesu. Bwana ni mpaji, ni Mungu. Mungu ni mpaji, na mimi nitainua macho nitakuona.
Mama soma hapo. Soma na bibi hapo. Wewe ndio chukua hapa. Unakuwa wakati sika hivi bwana. Sio na mkono mmoja. Fikiri natumia nguvu. Haya bibi, nakupa zawadi.
Nani?
Nakufunika mwenyewe. Nakufunika.
Yesu unipendaye, kwako na kimbili.
Hii zawadi ni ya bibi. Bibi, hii ni zawadi yako. Pokea kwa mikono miwili.
Nataka na kuanguka.
Wewe nimesema wewe ni bibi yangu wa mjini.
Yeah, Mungu, Mungu wa Israeli ulio hai, natoa shukurani mbele yako.
Bibi yangu wa wapi?
Sina ya kukupa mjukuu wangu, lakini Yesu atakuzidisha matunda mema na utaendesha gari katika jina la Yesu.
Oh, hivi kare.
Na Mungu, sikia nyota yangu akiteremka na hapa alokote huko chini. Yesu, Yesu yuko hapo, onekana mahali hapa sasa hivi. Mungu, mimi najua ya kwamba ukisema utatenda. Jana alinipa 2000, leo nikaitoa mahindi asubuhi, Mungu nikapewa ya bure, mfalme wa mbinguni.
Mapana kuliko niliomba.
Kweli ninakula mahindi na kijana akanipa 2000, nikasema nipigie ushuru, nani kijana atatoka wapi kunitolea mahindi kwenye diramu?
Sitaki kumwangalia tena.
Nikamwambia sioi kinono kadi nitolee mahindi kwenye diramu. Kweli Mungu alikuja hapa nikatumishiwa malaika kwa Frank nani we nani alituma kwangu?
Njoo hapa wewe.
Junior.
Njoo wewe ni nani?
Nani
Ni Junior.
Angalia huku. Ehe, wewe walikutuma?
nani alituma kwangu?
Ni Junior huyo hapa.
Njoo Junior hapa.
Na ulitumwa kwa nani?
Kwako nikambeje kakuita.
Tukaenda kwa nani? Nikapewa mahindi saloni ngapi? Kweli sikutoa 500 kwenye hela ya kwenda kununua maziwa na Kareni mkaenda kula?
Find the movie says. Find the movie says.
Ni kweli au si kweli? Ikapaki elfu na mia ngapi Kareni? Sina 500 jamani.
500.
Kweli Mungu, Mungu, Mungu wa Israeli, nipepe, nipepe, nipelekee mtoto wangu. Oh, nipepe kaka langu, nipepe, peleke. Oh, sina kukupenda, nitakupa sina kukusawadia, lakini Yesu ni Bwana.
Amina.
Ukiotesha matunda mema
Niache utani yangu.
Amina.
katika jina la Yesu utayafuna na utayachukua.
Amina. Amina.
Aisha, kesho nataka ulete gari hiyo kanisa unionyeshe kwako mtoto wa Nyerere wewe.
Na
Ah, nikusema nikasema huyu mbona kijana anafanana?
umeshika simu?
Bwana manabii.
Mwambie nina kazi.
Mbona anafanana na Mwalimu Nyerere?
Ana kazi.
Huyu mtoto sura yake
Mwambie nimeshika simu.
Ameshika simu.
ameshika kweli, mtu anayekuwa babu kwenye picha wakati tukicheza utamaduni, kwa kweli umefanana naye.
Eh?
Amina.
Mungu akusaidie.
Ruka mti, mwambie uruke mti.
Sogea hapo Joeli.
Amina. Amina. Amina.
Piga sauti jamaa tembee.
Anatoa Mungu.
Yesu ni Bwana, tendekea maisha yangu.
Mbarikiwe. Mbarikiwe, mbarikiwe.
Amen, amen Baba.
Mbarikiwe.
Amina Baba.
Mbarikiwe sana.
Na kuta matunda kule kwa bibi kabla ya hata juzi nilikwambia matunda yako bado yanaoteshwa.
Sogea hapo Junior. Mpita pitani.
Bado sipo lakini
Amina.
Na kweli utakuja kunichukua hapa uniambie bibi na zile kanga feo twende Arusha.
nitakipita hapo hapo hata kuweza.
Haitaisha siku 10.
Inachafuka.
Inachafuka.
Una shida sasa tafua tu. Sabuni tunazo, maji tunayo. Tunamshukuru nani? Tunamshukuru Mungu wetu kwa vyote.
Nikaria amechekesha mtu.
Sasa malaika
Unataka kuniombea?
Sasa kwa tunataka tukadandie.
Kimbieni basi.
Ee Mungu wa Israeli
Iko imefika ile pale.
Ile kule na wewe.
alio Mungu,
Hapa hivi. Usiende Samwe.
Siendi, nitaendaje wakati nimeshika huko?
natoa shukurani kwa huyu malaika, sijui baba lake wala mama yake, lakini Yesu ukamtuma Bwana.
Aende kwa hiyo. Waende nani? Ukipita eti unaonekana lakini Vicenti ulipotoka ionekani.
Sijui ametokea Arusha, sijui ametokea Mlimamere, sijui ametokea wapi, lakini Yesu ulituma malaika kutoka juu mbinguni ukamwambia, angalia yule
Ukitoka uonekani tena hauko.
Toka hapo vise.
bibi kizee. Na mimi nashukuru Mungu kwa damu ya Yesu.
Vicenti napita pita. Imepigwa.
Sasa unaenda kuangalia kwenye movie, unarusha kwenye mitandao.
Hai.
Unaenda kurusha kwenye mitandao.
Ninakubali ya kwamba mimi namtumikia Mungu na Mungu unanifanyia kazi.
Alafu unapita pita tu.
Jana Wakristo wakaja wakaniambia, ukiomba na sisi bibi tuko nyuma yako, tutakufundisha maombi. Haleluya. Mungu niseme nini? Sina ya kuongea ila yote utayatenda, mfalme wa mbinguni. Mungu, sina la kusema ila yote utayatenda. Baba, ninatoa shukurani kwa huyu mtoto, sijui mama lake na baba yake na ndugu zake, sijui ni kabila gani.
Bibi.
Mungu wa Israeli, ulijenga watu Bwana, ukasema utawatengenezea na utawaweka katika mili ile.
Shika hivi.
Baba, uliunda udongo ukatoa pumzi, ukasema Adamu.
Shika hivi.
Adamu alipokuja, Yesu Mungu akamwambia Adamu, chonga ili shamba kwenye ili shamba katikati, Bwana wa majeshi.
Vijana kuchekesha hapa.
Haleluya, asante. Niseme nini Mungu, sina la kusema ila utakushukuru Bwana.
Inachafuka jamani.
Achana naye nitaenda kuifua.
Adamu alipokaa pale aliteseka yuko mwenyewe. Mungu akampa usingizi usiku moja, akamtoa upavu moja, akamtoa Eva. Haleluya, haleluya, asante Yesu. Mungu niseme nini Baba? Sina la kusema ila yote utayatenda, mfalme wa mbinguni. Mungu, shetani akaja kuingia kwenye Eva, akamtega Eva, Bwana wa majeshi. Lakini tunamshukuru Mungu kwa maana watu walizidi, watoto walizalika, ndio hao waliokuwa nao mahali hapa Bwana.
Pita kwenye simu. Pita kila hapo naona huoni imekuandikia nyekundu kabisa hapo.
Semi ila yote utayafanya katika jina la Yesu, utayatenda mfalme wa mbinguni, ukiwa wazi nami nikiwa wazi katika umalaika wa Mungu.
Pita kila kitu sio kianza sio mtu asianza kuangalia angalia.
Mungu, nitarudia mara ya pili, sijui baba yake, lakini umenitumishia malaika wa kunifalisha na kunipa na kula na kunywa. Mungu wa Israeli, Baba, niseme nini katika maombi yangu?
Baraka unapigwa kibao.
Ila Mungu, ninatoa shukurani. Mpe gari Mungu, haja akanipeke anipeleke kwake Bwana, nijue mahali pale anapolala na kwenye nyumba lake, mfalme wa Israeli. Haleluya, asante Yesu. Mungu, sina mengi ila yote utayatenda katika jina la Yesu Kristo aliumba mbingu na nchi. Mungu, utayafanya katika jina lako Baba. Mungu, sina mengi ila yote ninakushukuru wote, tukisema wote watoto wa shule waseme, Baba yetu ulio mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe duniani kama mapenzi yako mbinguni.
Mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe huku mbinguni kama vile mbinguni.
Utupe leo riziki zetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tulivyoyafanya, usituingize majaribuni, bali utuokoe na maovu.
Utupe leo riziki zetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunasamehe, usiingize majaribuni, bali tuokoe na maovu.
Bwana wako ni ufalme na nguvu na utukufu pasipo mwisho.
Ufalme na nguvu na utukufu mwisho. Amen.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele.
Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu kae nasi sote sasa na hata milele. Amen.
Amka katika jina la Yesu.
Amina.
Jina la Yesu ni ngome yangu, jina la Yesu ni ngome yangu.
Ngome yangu, jina la Yesu ni ngome yangu, litamkwapo jina hilo, ngome nyingine sina.
Haleluya. Jina hili.
Litamkwapo jina hilo, ngome nyingine sina. Jina la Yesu ni ngome yangu, jina la Yesu ni ngome yangu, litamkwapo jina hilo, ngome nyingine sina. Jina lenye uweza ni jina la Yesu, jina lenye ushindi ni jina la Yesu, litamkwapo jina hilo, ngome nyingine sina.
Haleluya. Asante Yesu Mungu.
Barikiwe mama.
Amani pamoja nasi.
Amina, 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 amina,
Amina.
Salamu ametumia manabii wote.
amina,
Amen.
Salamu aleikum.
amina.
Maana yake kwema, nzuri.
Wa alaikum salam. Kwema, habari ya uzima?
Habari za nyinyi?
Unaendeleaje mama?
Na Mungu anasaidia.
Amina. Ehe.
Sijui huko mlikotoka.
Zatoka juzi.
Salama kabisa, salama.
Unaendeleaje? Karibu, naona umewahi.
Sijui nimewahi, sijui nimechelewa.
Umewahi japo kidogo, lakini sio sana, maana mpaka saa 9 ndo tunaenda kwenye nani huko. Kwa sababu tumepata muda wa kuwepo, tutajifunza basi, tujifunze.
Ni kweli.
Kujifunza sio kitu kikubwa sana.
Marahaba dada za saizi.
Sio kitu kikubwa sana. Kujifunza ni kujadili juu ya maisha tunayoishi.
Kabisa.
Tunaishi maisha ambayo ndani ya wiki au usiku Kuna mambo mtu umekutana nayo mazuri au mabaya.
Kweli kabisa, ndio.
Sasa kujadili maana yake nini? Ni kumpelekea Mungu mambo yako yote, kwamba kuna mahali nimepita kumekuwa labda kugumu, lakini bado hujampelekea Mungu. Mungu anao watu wameshavuka. Yaani kuna sehemu unapita ni kugumu kwako, lakini kuna mwenzako ashavuka.
Mm, kabisa kabisa.
Kwake sio kugumu. Kwa mfano, leo una shida ya chakula, lakini kuna mwenzako ana stock ya chakula ndani.
Mm, kabisa, ni kweli.
Hapo ndo Mungu ameweka upendo, kwamba upendo tunafadhiliana, tunaoneana huruma, tunavumiliana, tunatiana moyo, tunasapotiana.
Mm, ni kweli.
Sawa?
Eh,
Kwa mfano kama mimi, juzi huyu bibi alinilisha roshoro nyumbani.
mm, uko nyumbani. Mm,
Sasa mimi nikamwambia Mungu, bibi namfanyia nini?
eh,
Sawa? Huwa sipendi kuongea, kwa sababu kuongea sio tatizo.
mm,
Tatizo ni kufanya ulichokiongea.
Tendo.
Nikaweka kwa moyo. Jana tukawa tuna jana kampeleka tena mtoto wake nyumbani.
Eh,
Maana mimi nimeshaanza tuition hapa. Hii tuition ni kwa ajili ya watoto. Nimegundua siri. Watoto wetu hawafundishwi shuleni.
hakuna maendeleo mazuri.
Kama mtoto wa darasa la 5 ajui 8 mara 10 ni hatari.
Eh, ni shida kabisa.
Alafu bado miaka miwili amalize shule.
Anabaki kabisa.
Huyu ni mzigo unatengenezewa shuleni, utakuja kukusumbua nyumbani kutoka shule. Sasa nikamwambia Mungu hivi, ninajua huku ni kijijini, wanapata pesa kwa msimu tu.
Kabisa.
Na kwa sababu mimi Mungu nimekubali kuwa sadaka, niko tayari kujitoa muda wa jioni kuanzia saa 1 mpaka saa 3.
Basi.
Basi niachilie mwanga wa kuwafungua akili, ili wakiwa shule ule muda mwalimu hayupo wajisomee, basi wajue maana ya kujisomea.
Na ndio.
Ndio maana daftari zao zimeandikwa maisha sasa na baadaye.
Baadaye.
Saizi huyu inaonekana ni mtoto, anakuja kuwa kijana mkubwa, atakuja kuwa mzigo wa mzazi.
Mm, kabisa.
Sitaki huyu awe mzigo wa mzazi kesho, awe faida ya mzazi,
Kabisa. Na wengine pia sio mzazi wake, wazazi.
mpaka jamii, mpaka taifa lifaidike. Leo hii tuna vijana mzigo kwa taifa. Unakuta vijiweni wanalalamika serikali mbaya, serikali mbaya. Sio kwamba kazi hamna, ni wazembe, wametengeneza mazingira ya uzembe, hawezi kufanya kazi. Maana hata tuliowapa kazi, kazi yenyewe hawafanyi. Tuna benki mjini, unashangaa ukienda benki vyumba 5 anahudumu mtu huyu, wengine wote hawapo. Maana yake ni uzembe kazini. Ukienda TRA ni foreign, ukienda Central kituo cha polisi ni foreign. Hii ni aibu.
Kila mahali ni kweli.
Ukienda kwenye nani ya NIDA, mpaka sasa kuna watu hawajapata NIDA mpaka leo hii. Lakini yote ni uzembe. Maana yake nini? Hao watu itakuwa waingie mtaani. Si NIDA, waingie mtaani, kila kitongoji kiwekewe NIDA yake. Kuanzia balozi wa mtaa ahusike. Watu wa mtaa wake anawajua. Wapatie huko huko. Wewe mtu kama wewe hapo unaambiwa ufuate Kisongo, utaweza kweli? Sio kama sio tunadanganyana. Tunapeana mzigo usio kuwa wa maana.
Na hataweza kudumu.
Ni hivi. Jamani, tumezaliwa kijijini. Nimezaliwa wapi? Kijijini. Kijijini hamna pesa, kuna chakula. Kwa sababu ni wanalima.
Hata kule pia. Hakuna
Mjini wana pesa, wana chakula. Na mimi nawaambia hata mjini unatafuta pesa ili ununue chakula. Shida kwa sababu hujajua maana ya kupata kitu kwa upendo. Unasubiri pesa. Pesa hamna siku zitajaa. Mtu atafuta pesa, yani mtu atafuta pesa. Ukishaweka hela kwenye pesa, kuna hadi kuuana. Ndio maana watu watoa wenzao makafara. Kwa sababu yani anajua, yani akili imeshakufa.
pesa,
Pesa inaua akili.
kabisa. Pesa ndio inakuwa kitu kikubwa.
Pesa inaleta unyama kwenye maisha.
Na dini kabisa kwa dunia.
Yani mtu anafikiri heshima yake imekaa kwenye pesa. Kwa yuko tayari